Yo, it's another beautiful day to learn something new. Sasa tunaendelea kuongea mambo ya nyota na tusha define nyota ni nini, tushajua nani anaibanga nyota yako, anaibaje. So now wacha tujiulize swali lingine. Nyota yako ikiibiwa, ni nini haswa inakuanga imeibiwa? Ama tukisema destiny yako has been stolen, ni nini haswa imeibiwa? Now, I want you to think of it this way. Tuseme mtu amekuja, mwizi amekuja kwa nyumba yako, amevunja nyumba yako, ameingia, amekuibia. Umeenda pale police station, polisi anakuuliza ni nini imeibiwa kwako. You can be able to explain kwa sababu vitu zimeibiwa ni vitu zinaonekana. Oh, TV yangu alibeba, radio, simu nilikuwa nimeacha kwa nyumba, laptop ilikuwa hapo, meza, gasi yangu alibeba. You can explain to the police ni nini imeibiwa, and police maybe wanaweza tafuta hizo vitu na zipatikane na urudishiwe vitu zako, although in many cases that doesn't happen. So tukisema nyota yako imeibiwa ama destiny yako imeibiwa, ni nini haswa inakuanga imeibiwa? It's important to answer this question so that unaweza angalia kwa maisha yako uone kama hizi vitu ziko ama haziko, ndio ujue kama ziliibiwa ama bado ziko, because sometimes unaweza kuwa destiny yako imeibiwa ama nyota yako imeibiwa na haujui, kwa sababu you are not spiritually aware. Na ndio kama ziko ama haziko, you can also, this information will help you understand what to protect in your life. So it's very important kujua nyota yako ikiibiwa ni nini inaibiwa. Alright? Now, nyota yako ikiibiwa, what has been stolen? Number one ni kitu inaitwa your true destiny. Biblia inatuambia very clearly, I knew you even before you were formed in your mother's womb, and I had plans for you, plans to prosper you. So God akikuleta kwa hii dunia anakuanga na purpose yako, na hiyo purpose ndio itakusaidia kuserve destiny yako, na pia anakuanga amekupatia gifts zenye zitakusaidia kwa journey yako ndio uweze kuserve ile purpose amekuleta na uaccomplish destiny yako. But sasa penye unazaliwa, unaweza pata umezaliwa kwa environment yenye ama watu around watu wenyewe au ndio watakuibia nyota bila hata kujua, because nyota za watu wengi, by the time mtu ana realize nyota yako iliibiwa, inakuanga vitu zilianza kukuhappenianga so many years ago. So umezaliwa kwa place, umekuja na hiyo identity yako, your God given identity, the person who you truly are. But ukikuja hapa hivi kwa dunia, tunaanza kukupea identity zingine. Tunakwambia hapana, wewe ni fulani wa fulani, tunakupea majina, hiyo ni identity. Kutoka hapo tunakwambia oh, sisi ni kabila fulani ama sisi ni jamii fulani, tumekupea identity ingine. Turudi tunakwambia oh, sisi kwetu hatufanyangi hivi, oh, sisi kwetu hatufanyangi hivi. So you end up picking so many identities that you even forget your true identity. Nakumbuka tulisema nyota inaibiangwa through distraction. So people around you and the environment around you brings about so many distractions in your life, mpaka sasa we mwenyewe una lose your true identity, unakuwa umechanganyikiwa, hujui we ni nani. So unaishi life ya kuplease watu because watu walikwambia unafaa kuishi hivi. Unaishi life ya kujidoubt, unaanza kupick up labels zingine kama I'm not good enough. Unaanza kuishi venye watu walikwambia we ni nani. So unaishi kulingana na vile watu wanakwambia we ni nani. Una assume hizo identity na unaanza kubelieve you're not good enough, and you end up moving away from your path of destiny. Tulisema the moment you move away from your path of destiny, nyota yako imepotea. Something else that is stolen, nyota yako ikiibiwa, ni kitu inaitwa vision ama dreams zako. You stop dreaming big and you lose all motivation. Zile dreams zote kubwa ulikuwa nazo, unaacha kudream, una give up, unaanza kuona hazitai happen, hata ukijaribu aje haziwezi happen, because when you look around you hakuna mtu ashai make it, so hata una believe hauwezi make it. So motivation yako inapotea and you get distracted from pursuing your destiny. Una lose clarity na una lose direction. Hujui unaenda wapi, hujui unatoka wapi, ujielewi unafanya wapi, ujielewi kama unapanda ama unashuka, because there lacks clarity in your life. Hauna mwelekeo. Now you start living life by copying people. We mwenyewe hujui unafaa kufanya nini, so unaanza kuangalia watu wengine around you wanafanya nini, pia ufanye hivyo. So unaanza kusikiza, ehe, ni kitu gani iko na do. So unaanza kufuata vitu kama pesa, unaanza kufuata vitu kama fame, unaanza kupata kurespectiwa kwa jamii, kuacceptiwa kwa jamii. So unaanza kufanya vitu ucopy watu ndio pia wewe watu wakutambue ama uweze kusurvive. And by the time you're doing that, nyota yako already ishaenda. Pengine inaibiangwa ni kitu inaitwa seasons.
And seasons are very important in your life. Na seasons zako zikiibiwa, what happens is kitu God alikuwa amekuplania i happen at a certain time inakosa kuhappen. So zile milestone ulikuwa unafaa kuwa nazo kwa life yako haziyuko. So life yako haiendi na ile pace ilikuwa inafaa kwenda nayo because nyota yako iliibiwa, destiny yako iliibiwa, seasons zako zikakuwa messed up with. So unapata kuna delays kwa life yako, kuna so many distractions that are eating up your ears. Unajipata umeanza kuingia in the wrong relationships, you are caught up in cycles of addiction, unaanza kupata opportunities inakuponyoka, watu mlikuwa nao wanakuacha, wana advance maisha sana, wewe hakuna kitu yako inawaka. Imefika mahali sasa kwa life yako nothing is moving, una lose hope. And watu wengine seasons zao zinaenda vizuri, unaona everyone around you mambo zake zinafunguka, lakini wewe kwako tu ndio kuko na delay. So and you end up missing the divine timings zile God alikuwa amekuwekea kwa life yako zinakuwa stolen, and you end up living a miserable life. Kitu ingine inaibiangwa nyota yako ikiibiwa ni kitu inaitangwa voice. Voice yako, vile unajiexpress pia wanga inaibiwa. Instead, once your voice is stolen kwa nyota yako ni una lose confidence ya kujiexpress. Huwezi jitetea, huwezi ongea mbele ya watu, hata ukiwa na ideas kali hauwezi share, hata ukikuwa na ideas kubwa hauwezi ziimplement, hauwezi ziexecute because haunanga confidence. Voice yako na expression yako ilipotea. So you end up hiding your gifts instead of using them. You end up doing things to please people instead of doing what you want and what is aligned to your destiny. Na kumbuka tulisema if you are not aligned with your destiny, then nyota yako already imeibiwa, whether you know it or not. Kitu ingine pia inaibiwa when your destiny ama nyota yako imeibiwa ni kitu inaitwa spiritual authority. So when your spiritual authority has been stolen, unakuwaga mtu ako very weak. You're spiritually weak. And when you're spiritually weak, you are vulnerable. And when you're vulnerable, you are open for attacks. So wewe ndio utakuwa unatakiwa kila siku, kila time. When demons and spirits and energies want to attack anybody, ni wewe utakuwa unatakiwa. So all of a sudden utakuwa unapata we life yako inakuanga tu na visirani. Saa zote unakuanga unapigana vita, vita zenye uelewi. Okay? Also, when your spiritual authority is taken away from you, unaanzanga sasa kudepend na watu wengine for spiritual healing and transformation. Na hapo ndo unapata mtu amekuwa caught up kwa kanisa, mtu amekuwa caught up kwa cults, mtu ameanza kuendaga kwa waganga, mtu anashindanga kwa mapasta kuombewa. Sisemi kuombewa ni vibaya, na sisemi kukua kwa community ya believers wana believe the same thing na hiyo ni vibaya, but ikikuwa sasa una feeling hauwezi omba maombi yako ifike, ama ile maombi iliomba haitawaka, ama God amekusahau, sasa lazima uende kwa pasta fulani ama kwa mganga fulani ndio akusaidie mambo yako ifunguke. By the time inafika hapo, wewe jua nyota yako already ishapotea. Na in most cases unapatanga hizi places zenye unaendanga kutafuta spiritual advice, counseling or covering, unaendanga kwa hizi places unafungwa huko. Sasa wale watu wanakufunga, wanaanza kukutumia, wanatumia nyota yako. That's why unapatanga kuna mtu ameishi kwenda kanisa miaka 20, anashinda kwenda kwa manabii saa zote, lakini hakuna kitu kwa life yake ina change. Unaombanga sana, lakini hakuna kitu kwa life yako ina change. Unapata mtu ameenda kwa waganga karibu wote, lakini situation yake haichange, ina change tu kidogo and then inarudi chini. Unapata mtu saa zote anajiingizanga from one problem to another problem because you lack something we call discernment. So ujuangi time yenye unajiingiza kwa mashetani na ile time una walk on the right track, because you've been diverted away from your destiny, and now it becomes very hard for you to be spiritually strong. Kitu ingine inaibiangwa ni kitu inaitwa purpose. Purpose yako ndo inakusaidia kualign na destiny yako. Ukiserve purpose yako, you are able to fulfill your destiny. But nyota yako ikiibiwa, purpose yako inaibiwa. Unapata hata hujui purpose yako ni nini to start with. Na juu because hujui purpose yako ni gani, wewe unafikiria purpose ni ile kitu inakupeanga do. So ile impact ulikuwa unafaa kukuwa nayo kwa hii dunia hauna. So it's taken away from you, and that way you're not able to fulfill your destiny. So tukisema purpose tunasema nini? Purpose ni ile mission God alikuleta kwa hii dunia kufanya ama kuaccomplish, ndio uweze kuaccomplish destiny yako. So when you serve your purpose, kuna ile impact unafaa kucreate. So when purpose yako imeibiwa through nyota, unapata hiyo impact, you are not able to have that impact. Okay? So unaanza kutafuta vitu za kukukeep busy. In most times unaanza kutafuta vitu maybe zenye zina feel poa ama vitu zenye ziko locally acceptable kama job. Una focus tu na job yako, unajipata tu una focusing tu na ma relationships, una focus, unapatanga tu una focus tu na raha. You're just doing everything to get by, but the truth is haujui purpose yako ni gani. So unaanzanga kufuata trends, unaanza kufuata vile watu wengine wanafanya. So unajipatanga kwa life yako unakuanga busy but haunaga impact yoyote, hakunaga kitu meaningful unafanya na life yako. Okay? Another thing yenye inaibiwa, nyota yako ikiibiwa, ni kitu tunaitanga soul connections. So soul connections ni vitu kama destiny connectors wako unapata wakupati, wale watu walikuwa wanafaa kukusaidia kuachieve destiny yako, or what you people like to call destiny connectors, unapata wamekuwa blocked kwa path yako, hawakuoni. Hata ukishine watu hawakuoni. Okay? Soul connections pia zina kulead into the wrong relationships. Unakuwa na spirit zenye zinakuentangle na spiritual contracts zenye uelewi. Hapo ndo unasikianga watu wakisema spiritual husbands, spiritual wives, vampire demons. Hao ni watu wenye wako kwa life yako wanatumiwa ku make sure that wewe hautai accomplish destiny yako, wewe hautaijisaidia kwa hii life, hautai accomplish ile kitu ulikuja kwa hii dunia kufanya. So unapata hizi relationship zenye unaingia ni relationship zote zina kudamage, but zile relationship zinafaa kukusaidia hauwezi hata kuzinotice hata zikikuja mbele yako. So that's how you end up losing your right partners, you end up losing your destiny connectors, na life yako inakuanga haiko poa. So when destiny is stolen, ama when nyota yako imeibiwa, ile kitu inaibiangwa si wewe, ni zile vitu zenye ulikuwa unafaa kupata, zile vitu God alikuwa ameplan kwa life yako, zile baraka God alikuwa amekuwekea kwa life yako, so that you can live your best life and reach the highest level that God alikuwa anataka ureach. Hizo ndizo vitu anga zinaibiwa. Okay? But kumbuka, tunasemanga na tumesema tena, nyota ikiibiwa, si kusema imeibiwa kabisa and it is gone for good. Anything that has been stolen kwa nyota yako can be restored. So instead of worrying so much kusema, oh, mimi nyota yangu iliibiwa, oh, mi sinaga purpose, oh, destiny connectors wangu wote waliblokiwa, oh, sasa mimi maisha yangu imekufa, hey, mi nitakaa tu hivyo tu niongoje ile siku Mungu atataka. Instead of kukaa tu hivyo ukubali kusurrender to fate, unaweza work on restoring your destiny. Unaweza work on kurudisha nyota yako, because nyota yote ishapotea, inaweza rudi tena. And that is what I'm trying to teach you in this series, so that you can be able to do these things bila hata kukuja kwangu. But ukiona imelemewa na umekwama mahali, you don't know what to do, my inbox is always open. Yeah. Anyway, thanks for watching. I'll see you in the next video.